Mgombea urais katika tiketi ya Azimio hii leo ameendeleza kampeni yake hapa Nairobi akitafuta uungwaji mkono kwa kumsaidia kushinda uchaguzi katika jaribio lake la tano kunyakua kiti hicho. Raila pia amewapigia debe wagombea viti wengine kupitia chama cha muungano wa Azimio One Kenya, akisisitiza kuwa hilo ndilo jeshi litakalomwezesha kuongoza nchi iwapo atachaguliwa. Nayoma Sampao anaarifu kwa kina.
Kwa siku ya pili sasa, kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni za muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika kaunti ya Nairobi.
Kusagana.
Kampeni hiyo ikilenga maeneo bunge manane mjini Nairobi kutoka Lang'ata, Kibera, Embakasi Kusini, Mathare, Roysambu, Kasarani, Embakasi ya Kati na Embakasi Mashariki. Kinara wa ODM akitafuta kujishindia kura nyingi kutoka kwenye kapu la kura milioni 2.4 katika kaunti hii ya Nairobi, huku akitoa ahadi ya kubadilisha maisha ya wenyeji wa kaunti hii.
Tutazidisha pesa ambayo inatoka juu na kuja hapo chini kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Sawa sawa, nitamrushia gavana.
Ya Azimio ili kumwezesha kuendesha nchi kwa urahisi iwapo atashinda kiti cha urais.
Wakenya wanasema ati punda imechoka. Hapa je? Hapa mnasemaje? Punda imechoka, sio? Waswahili wanasema kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sawa sawa, tupunguze mzigo, sio? Turudishe gharama ya maisha chini. Bei ya unga irudi wapi? Bei ya mafuta irudi wapi? Bei ya sukari irudi wapi? Itafanyika ndani ya siku 100.
Odinga aidha aliahidi kuendelesha miradi iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kuipa kipaumbele shughuli ya kufufua na kuboresha uchumi.
Sasa mimi nasema sitaki mchague mimi, naenda pale bila wanajeshi yangu. Mpaka mpatie mimi wanajeshi, sio? MCA, sivyo? Nikisema semeni Azimio. MCA, MP, Women Rep, Senator, Governor, Rais.
Chama cha Azimio kimeendelea kusisitiza umuhimu wa kupigana na ufisadi, huku wakisema imechangia pakubwa kwa matatizo ya kiuchumi yanayoikumba nchi.
Hatutacheza au kucheka na wafisadi. Pesa yenu itawafanyia kazi, na mimi namuomba Igathe akiwa gavana wa Nairobi awape watu wa Embakasi East mazingira mema ya kukaa. Taka iwe imeokotwa, mabarabara, huduma zote mpate kama wale wengine. Serikali ya baba ni ya kuleta usawa kwa huduma, usawa kisheria na kuchunga haki za kila mtu.
Odinga anajitahidi kunyakua viti vingi katika mji wa Nairobi ambao kwa muda mrefu umetajwa kama moja ya ngome zake muhimu. Nayoma Sampao, NTV.